وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اجعلنا لكتابك من التالين، ولك به من العاملين، وبالأعمال مخلصين، وعن النار مزحزحين، وفي الجنان مخلدين، وإلى حوض نبيك واردين، وإلى وجهك ناظرين، وعلى الصراط عابرين. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا رب على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين، وبركة في العمر، وصحة في الجسد، وسعة في الرزق، وتوبة قبل الموت، وشهادة عند الموت، ومغفرة بعد الموت، وعفوا عند الحساب، وأمانا من العذاب، ونصيبا من الجنة، وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. معاشر المسلمين, kwa mara nyingine tumekutana tena katika silsila ya Almunafiquna fil Qur'an, na leo tunaendelea na silsila yetu ya pili, alhalqatu thaniya. Juzi Alhamisi tulikuwa na mukaddima. Katika mukaddima tulieleza mambo mengi. Katika jumla ya yale ambayo tuliyazungumza, tulieleza sababu za kuchagua maudhui haya ya almunafiquna fil Qur'an. Na miongoni mwa sababu ambazo tulizitaja ilikuwa ni kujaribu na sisi kuzichunguza nafsi zetu katika masala haya, kwa sababu nifaqi ni maradhi makubwa kama maradhi mengine, bali nifaqi huenda ikawa ni maradhi makubwa zaidi kuliko hata haya maradhi ambayo sisi leo twayaogopa hata kuyataja, kwa sababu haya maradhi ambayo leo tuogopa kuyataja humpata mwanadamu katika mwili, lakini nifaqi humpata mtu katika moyo. Na mwanadamu siku zote twazungumza ya kuwa kinachoangaliwa ni moyo. Mwanadamu ni kiumbe kilichokusanywa na vitu vitatu.
Mwanadamu ni kiumbe ambacho kimekusanywa na vitu vitatu. Mwanadamu yatakawanu min aljasadi, ni huu mwili ambao kwamba fremu ya mwili hii ulioko nayo, na kila mmoja fremu yake ya mwili iko kwa namna Mwenyezi Mungu aliyomuumba. Mwingine ni mnene, mwingine ni mrefu, mwingine ni mwembamba, mwingine. Kisha mwanadamu yatakawanu min alaqli. Kitu cha pili kwa mwanadamu ni akili yake ambayo Mwenyezi Mungu amemuumba nayo. Kisha mwanadamu yatakawanu min alqalbi, na katika vitabu vingine wakizungumza wasema yatakawanu min arruh. Mwanadamu kitu cha tatu ambacho kwamba huwa nacho ni roho yake. Sasa katika vitu vyote vitatu hivi ambavyo kwamba ndiyo mukawinati za mwanadamu, kiwiliwili, akili na roho, au kwa vitabu vingine moyo, vitu vitatu hivi kikubwa kinachozingatiwa ni moyo wa mwanadamu. Kwa hivyo lau mwili wa mwanadamu utakuwa mgonjwa lakini moyo wake usalimike, basi mwanadamu huyu hana neno mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini lau mwanadamu kiwiliwili chake ni kizuri, hana maradhi, lakini moyo wake una tashwishi, basi mwanadamu kama huyu tayari ana maradhi ambayo kutibiwa kwake ni lazima iwe ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na tukaeleza katika darasa yetu, katika silsila yetu ya kwanza, tukaeleza namna masahaba walivyokuwa na tashwishi na imani zao. Tukasema al-Imam al-Hasan al-Basri asema ma khafa an-nifaqa illa mu'minun, ukiona mtu yuogopa kuwa munafiki ujue ana imani. Wama aminahu illa munafiqun, na ukimwona mtu amejiaminisha yujiamini kuwa yeye ni muumini sana, Al-Imam al-Hasan al-Basri asema mtu huyu ni munafiki. Mwenyezi Mungu inshallah atulinde na sifa kama hii. Leo ndugu zangu Waislamu, katika darasa yetu tunataka tuzungumze vitu takriban vitatu, na vitu hivi vya leo na yale tuliyozungumza juzi bado tuhesabu ni mukaddima wa masala ya almunafiquna fil Qur'an. Kisha baada ya darasa hii ndiyo tutaingia kuzisoma zile aya za munafiquna na kueleza sifa zao na vipi Mwenyezi Mungu atatuepusha. Leo insha Allah tutazungumza taarifi ya an-nifaq. Nini maana ya nifaq lughatan wa istilahan? Kisha tutakuja kuzungumza insha Allah ni sura gani ambazo kwamba zina aya za munafiqun. Tulizungumza majuzi kuwa takriban ni aya 17. Ukiangalia na ikhtilafu iliyoko, baadhi ya wanazuoni huzipunguza wakazifanya aya 10, sura 16. Tutakuja kuzitaja ni sura gani na gani ambazo kwamba zina aya za munafiqun. Kisha kumalizia darasa letu tutakuja kuangalia asli ya nifaqi nini, asli ilikuwaje mpaka Madina kukawa na munafiqin, Maka kusiwe na munafiqin. Baada ya hapa insha Allah tutakuja kuingia katika masala ya nifaqi moja kwa moja. Wanazuoni wa lugha, kilma cha annifaqi wamesema yawezekana kina maana mawili. Maana ya kwanza, annifaqi imetoka katika al-infaq. Al-infaq Kiswahili ni kutoa. Infaqi ni masdari ya arrubai, imetoka katika anfaqa yunfiqu infaqan, ametoa. An-nifaq itakuwa ni jam'i. Al-infaqi ni kutoa, an-nifaqi itakuwa ni jam'i ya an-nafaqa, ambapo an-nafaqa pia vile vile ni masdar, lakini an-nafaqa ni masdar ya athulathi, kwa sababu masdar za thulathi hazina kiasi, za rubai zina kiasi.
Lakini an-nifaq asli yake ni katika infaqi, kutoa, na an-nifaqi ni jam'i, ni mufradi yake ni an-nafaqatu. Mmoja katika ulamai wa lugha ya Kiarabu Ibn Mandhur. Ibn Mandhur ni mmoja katika wanazuoni wakubwa sana wa lugha ya Kiarabu na ni Misri. Hata ukisoma katika tarjama wake wasema ni al-Ifriqi, ni Mwafrika. Lakini aliisoma lugha ya Kiarabu akafika mahali ikawa watu watoa istidlali na yale ambayo kwamba ameandika katika kitabu chake. Ana kitabu chake amekiita Lisanu al-Arab, lugha ya Waarabu. Ibn Mandhuri asema katika kitabu chake Lisanu al-Arab, asema an-nifaq bil-kasri jam'u an-nafaqa. Nifaqi kwa kutia kasiri ni jam'i ya an-nafaqa min ad-darahimi, manake ni kutoa darahim, kutoa pesa. Kisha akasema wa fi'luhu, fi'li yake utasema nafika, asema bikasri al-fa'i, nafika ametoa. Katika lugha ya Kiarabu utasema nafika zadu yanfaqu nafaqan, mtu ametoa chakula yuwatoa. Na akwali nyingine za ahlul ilmi ambazo kwamba zote zaingiliana na haya ambayo kwamba Ibn Mandhuri ameyasema katika kitabu chake Lisanu al-Arab. Hii ni maana ya kwanza. Tumesema maana ya kwanza an-nifaq imetoka katika al-infaq. Infaqi ni kutoa, na an-nifaq ni jam'i ya an-nafaqa, na tumeitaja na fi'li yake nafiqa yanfaqu ala wazni fa'ila yaf'alu. Hii ni maana ya kwanza. Maana ya pili ya an-nifaq, wenyewe wasema watu wa lugha, hichi kilma ni maakhudhun min an-nafiqa, kimetolewa katika neno an-nafiqa. An-nafiqa nini? An-nafiqa ni tundu la pili. Tundu la kwanza laitwa al-qasi'au, tundu la pili laitwa an-nafiqau. Kuna mnyama Kiarabu aitwa al-yarbuu. Nimemtafuta Kiswahili nikaambiwa aitwa ndezi. Sasa sijui kama ndiye walioko katika watu wazima pengine watamjua, tukimzungumza watatuambia vizuri Kiswahili chake nini. Al-yarbuu ni mnyama ambaye huishi katika mashimo. Akifika mahali huchimba shimo, huchimba kisha kule ndani hutengeza njia mzuri sehemu ya mbali, kisha ile njia akatoka, lakini sehemu ya mbali, mpaka akafika mahali ili atokee tena kwa upande mwingine, ile sehemu kidogo huiacha mchanga. Manake aweza akachimba shimo hapa akaingia, akachimba chini kwa chini mpaka mwisho wa msikiti, kisha kule mwisho wa msikiti akapasua kwa juu mpaka akafika kidogo, ule mchanga umebakia mwepesi mwepesi, kisha hutoka na huku huku alikoanzia. Akifukuzwa na mnyama yoyote hatari, huenda mbio akaingia katika ile shimo ambalo kwamba amelichimba, kisha akaenda ndani kwa ndani. Wakati yule mnyama aliyemfukuza yuko kule nje yamsubiri atoke amfanye kitoweo, yeye huenda chini kwa chini mpaka kwenye lile tundu jingine la kule mbele. Kwa kuwa mchanga ni mwepesi, huupiga tu ukaotoka ule mchanga, akatoka akaangalia shughuli zake. Sasa nimeambiwa Kiswahili aitwa ndezi, wallahu a'lam, aitwa kulungu. Chama na ametuongeza sema aitwa kulungu. Sasa lile shimo la kwanza alilolitengeza Waarabu waliita alqasi'au. Lile shimo analokwenda kutokea Waarabu waliita annafiqau.
Sasa wenyewe wasema kilma cha annifaq ni maakhudhun min annafiqa, ni kilma ambacho kwamba kimetoka katika nini? Katika annafiqa. Kisha wakasema annafiqau juhuru dabbi wal yarbu', ni ile tundu ya mburukenge, wal yarbu'i na huyu kulungu, au kwa nungu, tundu ambayo kwamba ni ya nungu, walabbi na yuru, au kwa lugha nyingine tumeambiwa ni kwamba yuaitwa tezi. Hii ni maana ya pili ambayo ulamai wamezungumza, na akwali zote za wanazuoni wa lugha walizozizungumza zote za chukuana na haya ambayo kwamba tumeeleza walioyazungumza ulamai. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaelee radhi. Na katika misemo ya Kiarabu wenyewe husema nafaqa al-yarbu'u idha dakhala fi nafiqaihi wa qassa'a idha kharaja min alqasi'ai. Manake yarbu'i amekuwa munafiq. Munafiq ni kwamba ameingia katika tundu ya pili akatoka katika tundu ya kwanza. Tumesema tundu ya kwanza ni alqasi, tundu ya kwanza ndiyo annafiqa, tundu ya pili ndiyo alqasi'a. Swali ambalo kwamba tutajiuliza, kwa nini munafiq ambaye kwamba leo twamzungumza katika Qur'ani apewe jina la annifaq, iwe amefananishwa na nungu au amefananishwa na tezi alyarbu'? Kwa nini apewe jina kama hili? Wanazuoni wasema amepewa jina hili kwa sababu yule mnyama ile hila anayoitumia katika kujisalimisha, akaingia na tundu hili akatoka na tundu jingine, ndiyo munafiki anavyojaribu kutumia hila, akawa awadhihirishia watu kuwa yeye ni Muislamu, wakati ndani ya moyo wake ameficha ukafiri. Na ndiyo maana wakambandika jina kama hili ambalo kwamba ni la huyu mnyama tunayemzungumzia. Kwa hivyo hii ni maana ya kilugha. Kisha kuna maana nyingine ya kilugha, wasema annifaqu yawezekana ikawa ina maana ya annafaq. Nikizungumza maneno haya ndugu zangu, nawaomba tuwe radhi. Jambo la kwanza, pengine sio kuonekana tunazungumza mambo ya kilugha mengi, tunazungumza kwa sababu tuna talabatul ilmi, tuna wanafunzi na sote ni talabatul ilmi. Huenda haya tunayoyazungumza yakatusaidia siku moja mbili katika kaida zetu za kilugha. Kuna tofauti ya annafaqatu na kuna tofauti ya annafaq bila ya te. Annafaq katika lugha ya Kiarabu ni asarab. Katika lugha ya Kiarabu annafaq ni asirbu. Asirbu ni shimo ambalo kwamba limechimbwa chini kwa chini. Kwa wale ambao kwamba wamesafiri mathalan, wamekwenda haswa kama sehemu za Arabuni, utaiona gari mnayokimbia nayo, mtaingia chini ya jabali. Jabali limechongwa katikati na jabali ni refu, katikati kumetolewa njia. Njia ile mwakimbia, mmezungukwa na jabali mpaka mwafika mahali ndio mwatoka katika sehemu nyingine. Ile katika lugha ya Kiarabu yaitwa an-nafaq. Kwa lugha maarufu ni asirbu, manake ni barabara iliyotengezwa chini kwa chini, kama ni chini ya jabali, kama ni chini ya ardhi, barabara ile imepewa jina kama hili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'ani, katika Suratul An'am akisema, fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan au sulaman, fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi au sulaman fi samai fatatiyahum biaya. Ukiweza an tabtaghiya nafaqan, uzengee utafute shimo ambalo kwamba liko chini kwa chini, barabara iliyoko chini kwa chini, usipite juu ya ardhi. Au sulaman fi sama, au kitaka utafute ngazi za kupeleka wapi? Mbinguni. Fataatiyahum biaya, Uwaletee wao muujiza, uwaletee aya. Sasa baadhi ya ulamai wamesema kwamba an-nifaqi ina maana ya an-nafaq. Kwa hivyo tuna maani takriban za kilugha, maani kama tatu hivi. Tuna maana ya al-infaq, tuna maana ya an-nafiqa ambayo ni ya al-yarbu', na tuna maana ya an-nafaq ambayo kwamba tumesema ni shimo la mnyama ambaye ni shimo ambalo kwamba latumika chini kama ya jabali au chini ya ardhi. Sasa Uislamu ulipokuja ulikuwa haujui nifaqi kwa zaidi ya maana hii tuliyoizungumza. Mwanzo wa Uislamu nifaqi ilikuwa haijulikaniwi kwa zaidi ya maana hii, yani ima yajulikaniwa kwa maana ya al-infaq au yajulikaniwa kwa maana ya an-nafiqa au yajulikaniwa kwa maana ya an-nafaq. Kwa sababu kipindi kile Uislamu ulipoingia Makka hakukuweko na wanafiki, hakukuweko na watu ambao wamedhihirisha Uislamu wameficha ukafiri. Kwa hivyo ilipokuwa hawako watu hawa, na jina nalo pia likawa haliko. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda Madina ndipo kukaanza kupatikaniwa wanafiki na kupatikaniwa nifaq. Sasa nifaqi ilipopatikaniwa Madina, ile maana ambayo ilitumika, maana iliyotumika ni maana ya mtu aliyeficha ukafiri akadhihirisha Uislamu. Ikawa maana hii yatumika zaidi mpaka ikafika mahali ile maana ambayo kwamba ndiyo yake ya kiasili ikapotea, ikadhihiri maana nyingine ambayo imebidi maana ile ya istilahi isimame mahali pa lugha. Katika usulul fiqhi wenyewe wasema kitu ambacho kwamba kimewekwa na Waarabu kwa maana fulani, kisha baadaye kilima kile kikatumika kwa maana tofauti, mpaka ikafika kipindi watu wakaizoea maana ile zaidi, hugeuka ikawa maana ile ndiyo maana yake ya kiasili, ikapotea ile ambayo kwamba imewekwa. Na wanapiga mifano mingi, tupiga mfano al-ghait. Al-ghait wenyewe walipoweka katika lugha yao ya Kiarabu waliweka kwamba al-ghait ni pale mahali unapokwenda kujisaidia haja kubwa. Sisi twapaita al-khala'u, si ndio? Kwa leo ulikuwa kwa Kiswahili tuita chooni, si ndio? Sasa neno al-khala wenyewe walikuwa wakisema mimi naenda ghait. Ghait wakimaanisha ni pale mahali unapochutama ukajisaidia. Lakini imetumika ile maana imetumika ikatumika kwa kile kinachomtoka mwanadamu, ile haja kubwa inayomtoka mwanadamu. Mpaka leo imefikia mahali ukimwambia mtu naenda kutaghawat, kitu cha kwanza kitakachomwingia katika akili nini? Yuenda kufanya haja kubwa. Habebi ile maana ya kiasili kwamba alghait ni mahali ambapo kwamba tuqdha fihi alhaja. Yeye kikubwa atabeba kwamba huyu mtu aenda kujisaidia haja kubwa. Sasa katika usuli wenyewe wasema kilma hichi kimeacha maana yake ya kiasili, imekuwa hii maana nyingine ambayo watu leo wamezoea kuitumia imesimama kwamba ndiyo maana yake ya kiasili. Sasa na lugha na kilma cha annifaqi wenyewe wasema maana yake ya kiasili ni hii, lakini ilipotumika kwa maana haya imefika mahali kilma hichi kimebeba maanan lughawiyun akhar, kimebeba maana mengine ya kilugha ambayo kwamba maana yenyewe ni idharu khilafi ma tudhmir, ni kudhihirisha kitu ambacho waamini kinyume chake. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullah Wakati alipofanya taarifi nifaqi yasema, ulama lugha asema innama summiya almunafiqu munafiqan liidhharihi ghaira ma yudhmir, ameitwa munafiki kuwa ni munafiq kwa sababu yuadhihirisha kitu ambacho sicho alichokificha ndani ya moyo wake. Alimamu Nawawi katika kuifanyia taarifi an-nifaqi yasema wa aslu an-nifaqi idharu ma yaktamu khilafuhu min ash-sharri, ni kudhihirisha kitu ambacho kwamba kinyume, maanake umeficha shari lakini umedhihirisha kinyume chake. Al-Imam Ibn Rajab al-Hanbali katika taarifi yake asema walladhi fassarahu bihi ahlul ilmi, kitu ambacho kwamba watu wa ilmu wamekifasiri tena almu'tabaruna, wanazuoni wenye kuzingatiwa, ni kuwa anna nifaqa fi lughati huwa min jinsi alkhida'i walmakri wa idhahari alkhairi wa ibtani khilafihi, ni kwamba kinyume ni kudhihiri, ni katika jinsi ya kuhadaa, ni katika jinsi ya vitimbi unafiki, na kudhihirisha kheri wakati katika ndani ya moyo wako umeficha shari. Na taarifi ziko nyingi, iko taarifi ya Ibn Hajar al-Asqalani, iko taarifi ya al-Imam Ibn al-Athir. Na al-Imam Ibn al-Athir taarifi yake yeye aliifungamanisha na ile hadithi tuliyoizungumza juzi ya Sayyidina Bakar na Handhala, nafaqa Handhala. Namna itakavyokuwa ndugu zangu Waislamu, hii ndiyo taarifi ya nifaqi katika lugha ya Kiarabu, na tumeigusia taarifi ya nifaqi katika istilahi ya lugha ya Kiarabu kwamba an-nifaq ni kudhihirisha kile ambacho kwamba mtu amekificha ndani ya moyo wake, idharu al-imani wa ibtanu al-kufri. Na taarifi zote za ulamai zazungumzia maana kama haya. Katika Fathul Bari ukiangalia utaiona taarifi ni hii hii. Katika Fathul Qadir utaiona taarifi ni hii. Katika Faidhul Qadir ya Imam Shaukani utaiona taarifi ni hii hii. Katika Aunul Ma'bud ambao ni sherehe ya Sunan ya Abi Daudi, katika Mu'jam Lughati al-Fuqaha, wote utaona taarifi yao ni kwamba munafiki ni mtu ambaye amejidhihirisha kuwa ni mu'min, lakini ndani yake yeye ameficha nifaqi. Tofauti iliyoko ni katika tabir, lakini maana zote ni sampuli moja. Sasa Waislamu, ndugu zangu, katika darasa yetu ya juzi tulizungumza ya kwamba tuna sura 17 ambazo kwamba zazungumza wanafiki. Sura za Madina tulisema ni 28. Katika sura 28 tukasema sura 17 zote za wazungumza wanafiki. Lakini kilma chenyewe cha an-nifaq, kilma chenyewe cha an-nifaqi katika lugha ya Kiarabu kimetumika mara 36. An-nifaq, almunafiquna, almunafiqat, nafaqu. Tuzungumza kwa jumla, an-nifaq, almunafiquna, almunafiqat, nafaqu, hizi zote ukizihesabu kwenye Qur'ani takriban ni mara 36. Kilma cha an-nifaqi peke yake kwa tamshi la an-nifaq katika Qur'ani kimetumika takriban mara 3. Kilma cha almunafiquna walmunafiqat katika lugha ya Kiarabu katika Qur'ani kimetumika takriban mara 20, takriban mara 25. Kilma cha nafaqu katika Qur'ani kimetumika kwa takriban mara 2, na zote hizi ni aya ukiziangalia utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza. Na hatuzisomi hizi aya, lakini mtu akitaka twaweza tukampa hii bahthi ambayo kwamba tuko nayo akaziona zile aya 25 ni wapi na wapi na wapi, lakini utaona kwamba matemshi kama haya yamerejelewa ndani ya Al-Qur'anul Karim. Sura ambazo kwamba zimezungumzia masala ya wanafiki, sura ya kwanza ni Suratul Baqara, sura ya pili ni Suratu Ali Imran, sura ya tatu ni Suratul Nisa, sura ya nne ni Suratul Maida, Sura ya 5 ni Suratul Anfal. Sura ya 6 ni Suratul Tauba. Na Suratul Tauba ndio ina maneno mengi, tutakuja kuiona inshallah, ina majina zaidi ya moja. Sisi tunajua At-Tauba, lakini Suratul Tauba ina majina, na miongoni mwa majina yake ni Al-Fadhiha, maana yake ndio yenye kufedhehi. Ni sura ambayo kwamba nani ukisoma utaona wa minhum wa minhum wa minhum. Kila ukiona katika Suratul Tauba wa minhum, ujue ni wanafiki. Wa minhum wa minhum, wote hao ni wanafiki. Ni sura katika majina yake yaitwa Mubathira. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Adiyat, innal insana lirabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu lihubbil khairi lashadid afala ya'lamu idha bu'thira ma fil quburi, vikitolewa vilivyomo ndani ya makaburi. Sasa katika majina ya hii Suratul Tauba imeitwa sura Mubathira, maana yake imetoa zile siri za wanafiki. Kwa hivyo na Suratul Tauba iko ndani. Sura ya 7 ni Suratul Nur, imezungumza masala ya wanafiki. Sura ya 8 ni Suratul Ankabut. Sura ya 9 ni Suratul Ahzab. Ya 10 ni Suratu Muhammad. Ya 11 ni Suratul Fath. Ya 12 ni Suratul Hadid. Ya 13 ni Suratul Mujadala. Ya 14 ni Suratul Hashri. Ya 15 ni Suratul Munafiqun. Suratul Munafiquna ni sura nzima ya wazungumza wanafiki, isipokuwa takriban aya 2-3 za mwisho ndio zazungumzia maudhui amma, lakini ile sura mpaka impewa jina lao. Sura ya 16 ni Suratul Tahrim. Hizi kwa ijma'i ya ulamai, ndani kuna aya za munafiqin. Wametofautiana ulamai katika suratu, wametofautiana katika Suratul Hajj, wametofautiana katika Suratul Hajj. Katika Suratul Hajj Mwenyezi Mungu asema katika aya ya 53, Mwenyezi Mungu asema liyaj'ala ma yulqi ash-shaytanu fitnatan lilladhina fi qulubihim maradun walqasiyati qulubuhum. Sasa ulamai wazungumza wasema, je, hawa fi qulubihim maradun ni munafiquna au si munafiqin? Kwa sababu nataka niwape kaida, katika lugha, katika Qur'an. Na kaida hii ameitaja al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya katika kitabu chake At-Tibb an-Nabawi, mwanzo mwanzo akizungumzia sampuli za maradhi, asema al-maradhu naw'ani, maradhi sampuli mbili. Asema ni maradhu shakki wa maradhu shahwa. Asema kwenye Qur'ani kila ukiona neno maradh basi ujue imma ni maradhi ya shaka au ni maradhi ya matamanio. Maradhi ya shaka ndiyo maradhi waliopewa wanafiki, fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradha. Na ukisoma aya nyingine mbalimbali utaona Mwenyezi Mungu kila akiwazungumza wanafiki huzungumza ya kuwa munafiqina fi qulubihim maradhun. Kisha kuna maradhi ya shahwa. Maradhi ya shahwa yametajwa katika Suratul Ahzab. Bismillahir Rahmanir Rahim, ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisa'i in ittaqaytunna fala takhla'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. Mkizungumza msiregeze sauti, waambie wakeze Mtume. Fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, asije akafanya tamaa yule ambaye katika moyo wake kuna maradhi. Maradhi yale si maradhi ya shaka wala maradhi ya shubha. Wenyewe wasema ni maradhi shahwa. Kwa sababu kuna mmoja katika munafiqin azungumza na wenzake akamwambia wallahi wallahi la in mata Muhammadun la atazawajanna Aisha. Wallahi Muhammad yakifa basi mimi Aisha naye simuachi, lazima nitamuoa mimi. Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume, hawa wakezo ni ummahatul mu'minin, lakini wakizungumza wajikazanishe, kwa sababu Ile akizungumza sauti ya kike na kulegeza sauti, fayatma alladhi fi qalbihi maradh. Kuna watu ambao katika nyoyo zao kuna maradhi. Nilizungumza katika Ijumaa moja hapa nikauliza, ikiwa Mwenyezi Mungu ambaye wakeze mtume kuna watu ambao nyoyo zao zina maradhi mpaka wakeze mtume wao watamani, wamuamini vipi mkeo mpaka ukasema ya kwamba watu hawezi kumtamani? Watu shekhe wawatamani wakeze mtume, na watu wajua kuwa mtume yateremshiwa wahi. Je, wake zetu nyumba ni hizi za kupangisha, kwenda kuoga nkupanga foleni, uko kazini jiko mmoja, na kuna mtu ambaye kwamba fayatma alladhi fi qalbihi maradh. Sasa kilichobakia ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale mambo yasije yakaharibika. Sasa ulama wametofautiana katika hii aya katika Suratul Hajj, na ndio maana Suratul Hajj hatukuitaja kwa sababu ya ikhtilafu ya ulama walioko ndani yake, na wamekhalifiana vile vile katika Suratul Mudaththir. Katika Suratul Mudaththir Mwenyezi Mungu asema wama ja'alna ashaban nari illa malaika wama ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru liyastayqina alladhina utul kitab wayazdada alladhina amanu imana wala yartaba alladhina utul kitaba walmu'minun waliyaqula alladhina fi qulubihim maradhun walkafirun madha arada Allahu bihadha mathala. Suratul Mudaththir ni makkiya, imeteremshwa kabla ya mtume kwenda Madina, lakini ndani kuna kilma cha maradh. Sasa ulamai wakawa wavutana, je, na hii maradhi ni katika munafiqun? Lakini wengi katika mufassirina wakasema la, maradhi inayogusiwa hapa ni mambo ya shaka, wala haina alaka na masala ya nifaq. Na haya utayapata katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi na katika tafasiri nyingine za ulamai wakisema kwamba aya hii haina mafungamano na an-nifaq. Vile vile wametofautiana katika Suratul Maun, araaita alladhi yukadhibu bid-din mpaka mwisho. Wametofautiana katika hizi aya Mwenyezi Mungu aliposema fawailul lilmusallin, fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamnaun almaun. Mwenyezi Mungu asifu asema ni watu ambao wakiingia katika swala huingia hali ya kuwa wameghafilika. Tena watu hawa alladhina hum yurauna, wakiswali huswali huku wajionyesha, watu wawaone. Na ria katika swala ni sifa miongoni mwa sifa za wanafiki. Ukisoma katika Suratun Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hawasimami katika swala illa kusala. Alaysa kadhalik? Kila wakisimama kwenda kuswali wanafiki husimama hali ya kuwa ni wavivu, yurauna nnasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Suratul Maun ni makia, si madania, lakini wametofautiana katika aya hizi kwamba je, aya hizi za wazungumza wanafiki? Ikiwa za wazungumza wanafiki, tumezungumza ya kuwa katika ahdi ya Makka ilikuwa hakuna nifaqi. Nifaqi imeanza katika la ahdul madani. Sasa ni ikhtilafu imo katika hizi aya ambazo sisi tuko nazo, lakini kwa ufupi ndugu zangu, aya ambazo kwamba tukizigawanya aya, yani ikiwa kila siku tutazungumza aya zake za nifaqi, wanazuoni wamezigawanya, wamezipata takriban ni nasu ya 40. Nasu ya 40 inamaanisha ukizichukua zile vifungu vifungu zile mpaka uizungumze nifaqi yote iliyomo katika Qur'an. Leo umezungumza unafiki uliomo katika Suratul Baqara, kesho katika Suratu Ali Imran, kesho kutwa. Lau wazigawanya takriban itabidi uzizungumze kwa nususu ngapi? 40. Tukisema tutazungumza nasi moja moja nasi 40, Ramadhani itamalizika hatujazimaliza. Lakini tutajaribu insha Allah zile nasi ambayo ni fupi au nasi ambayo kwamba yafanana na mwenzake, tuikusanye tuzifanye nasi moja ili tuweze kukimbizana na wakati, Pengine Ramadhani ikielekea kumalizika na sisi tuwe tumezipata hizi nasi zote. Katika nasi ambazo kwamba tutazungumza, tumeitaja Suratun Nur kwamba ndani kuna aya za munafiqin. Katika Suratun Nuri mtu aweza akapitikiwa wakati akisoma hii aya. Mwenyezi Mungu asema bismillahir rahmanir rahim, wala tukrihu fatayatikum ala albighai in aradna tahassuna litabtaghu arada alhayati ad-dunya waman yukrihunna fa inna Allaha min ba'di ikrahihinna ghafurur rahim. Mwenyezi Mungu awaambia masahaba, wala tukrihu fatayatikum, msiwalazimishe vijakazi vyenu vya kike, ala albighai, juu ya uasharati, juu ya umalaya, msiwalazimishe. In aradna tahassuna, wakitaka kujihifadhi. Litabtaghu arada alhayati dunya, ili mutafute pato la dunia. Aya hii ukisoma katika tafsiri imemteremkia Abdullah ibn Ubay ibn Salul, na Abdullah ibn Ubay ibn Salul ndiye rasul munafiqin, kama namna tutakavyokuja kuona katika mbele ya mazungumzo yetu. Lakini maudhui ya aya ni maudhui amma, ingawaje sababu ni Abdullah ibn Ubay ibn Salul, lakini maudhui ni maudhuu amma. Ilipokuwa maudhui yake ni ya kuenea, wanazuoni wasema taban ni ya Abdullah ibn Ubay, lakini maudhui ni ya watu wote, kwa hivyo itakuwa si katika ayatul munafiqin. Abdullah ibn Ubay ibn Salul alikuwa na kijakazi chake na alikuwa akimtuma akaenda akifanya uasharati, na si yeye peke yake, kulikuwa kuna wenzake wakifanya. Yeye ni mtu akiketi nyumbani akiona hana kitoweo, humwita yule kijakazi akamwambia, hebu jipambe, ujitengeze tengeze, ujipitishe pitishe sehemu ambazo wameketi wanaume. Basi yule kijakazi huenda akajipitisha pitisha mpaka akipata mmoja akimshika mkono, akishakummalizia haja zake, ile senti atakayopata humpelekea yule bosi wake. Yule bosi akafanya ni matumizi yake. Sasa Abdullah ibn Ubay ibn Salul alipomwambia kijakazi wake, nenda ukafanye, leo mambo magumu, kijakazi akamwambia, la, mimi nimesilimu na siwezi tena kufanya hili jambo, Mtume amekataza. Mwenyezi Mungu akateremsha hii aya, wala tukrihu fatayatikum ala albigha. Kwa hivyo tumesema ingawaji sababu ni Abdullah ibn Ubay, lakini maudhui ni maudhui ambayo kwamba ni maudhui yenye kuenea. Sasa tumefanya taarifi, tumetaja zile aya kwa dakika mbili tatu. Tumalizie kwa nini Madina kulikuwa na unafiki, Maka hakukuwa na unafiki. Kisha insha Allah kesho tuingie katika silsila ya aya zetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa katika mji wa Makka, ilikuwa watu ni sampuli mbili. Imma ni watu waliomwamini Mtume moja kwa moja, au ni watu waliomkataa Mtume moja kwa moja. Waliomwamini Mtume moja kwa moja ni kina Sayyidina Abu Bakri na mfano wao. Waliomkataa Mtume moja kwa moja ni kina Abu Jahali na mfano wao. Kulikuwa hakuna kundi la tatu. Ilipofika ule wakati wa al-Aqabatul Ula, wakaja wale maswahaba 12 kwa Mtume, watu 12 kutoka Madina ambao walikuwa wakipata habari kwamba Maka kumetumilizwa Mtume, kumetumilizwa Mtume. Wale wakaja katika musimu wa haji. Walipofika wakakutana na Mtume, na Mtume alipokata tamaa kwa Makureshi, alipokata tamaa, mkisoma Mtume alikuwa ya'ridhu nafsahu ala alqabail, alikuwa akienda kwa makabila. Kwa hivyo katika musimu wa haji Mtume alikutana na Ansar, akawafanyia da'wa. Wale watu 12 wakamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasilimu. Wakamwambia Mtume, sisi tutarudi kwetu Madina, lakini twaomba utupe mwalimu atakaye kwenda kutusomesha. Mtume akamchukua sahaba wake maarufu Mus'ab ibn Umair. Mus'ab ibn Umair katika sira aitwa ndiye awwalu safirin fil Islam, balozi wa kwanza katika Uislamu.
Mus'ab ibn Umair akaenda Madina akawasomesha watu Qur'an na akafanya da'wa, akiingia katika majumba, akaenda katika mabaraza, akiwalingania watu mpaka Madina watu wakaupenda Uislamu wakaingia. Ilipofika katika Al-Aqabatu Thania, wakaja watu takriban 70, wote wakapiga shahada mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio wakachukua zile ahadi kwamba Mtume agure ende kwao, wako tayari kumnusuru. Sasa kwa bahati mbaya, mimi naita bahati mbaya, kwa bahati mbaya, na nikisema bahati mbaya ni bahati mbaya kwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Kwa bahati mbaya iliswadifu kile kipindi ambacho Mtume yuwajitayarisha kwenda Madina, watu wa Madina wajitayarisha kumpa uongozi ufalme Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kwa sababu Madina makabila yalikuwa ni mawili, ni Aus na Khazraj, na haya ni makabila walikuwa hawapendani, walipigana wakauana. Katika sira wenyewe wasema walipigana zaidi ya vita 100, watu wa mwaga damu. Mwisho kukatokea watu wenye fahamu zao, watu wazima, wakaambiana, jamani, kuliko tumalizane, si tuangalie mmoja wetu ambaye tumwamini akili yake ntulia, tumweke ndio kiongozi wetu. Wakaangalia wakaona anayefaa kuwa kiongozi ni Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Wakatangaza kuwa tarehe fulani tutamvisha koja, tutamvisha taji, kwamba huyu ndiye mfalme wetu, ndiye kiongozi wetu. Lakini kabla ya kufika siku ya kuvishwa koja na taji, Madina habari iliyoingia ni kuwa mtume ametoka Maka yuaja wapi? Aja Madina. Watu wakamsahau Abdullah ibn Ubay ibn Salul, wakalisahau na koja lake, joho lake. Ikawa watu wote akili zao ni kumpokea mtume ingie Madina sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mpaka zile tarehe zafika za yeye kuvishwa koja na mtume na yeye aingia Madina. Watu wakampokea mtume, talaa albadru alaina min thaniyati alwadai wajaba ash-shukru alaina ma daa lillahi da'i ayuha almab'uthu fina ji'ta bil amri almuta'i. Watu wakaingia Madina, ikaingia furaha kumpokea mtume. Swali langu ndugu zangu, nataka niwaulize, watu walikuwa wapanga kumvisha koja Abdullah ibn Ubay, hawana kiongozi. Leo kiongozi kutoka mbinguni, si kutoka ardhini, kiongozi kutoka mbinguni aliyechaguliwa na Mungu ameingia Madina. Kuna kiongozi mwingine baada yake? Sasa fikiria mtu ambaye Waswahili wasema tonge limemtoka mdomoni, mtu ambaye kwamba ilikuwa uongozi yuwaupata, kisha wewe ukoja ukampokonya uongozi, atakuwa na furaha na wewe? Hasha wakalla. Sasa Madina watu wakawa wasilimu, lakini Abdullah ibn Ubay ana watu wake kama 300, wakakataa kabisa kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakabakia hali ya kuwa makafiri. Lakini hali ikaendelea ikaendelea, na mtume hawashughulikii mpaka vikasimama vita vya Badri. Bado unafiki haujakuweko Madina. Vita vya Badri vimesimama baada ya mtume kugura Madina kwa mwaka mmoja. Katika vita vya Badri mtume akapata ushindi usiokuwa na kipimo, zaidi ya makafiri 70 wakauliwa. Sasa hapa Abdullah ibn Ubay akaingia na uoga, akawaita wanafunzi wake takriban 300, akawaambia inna hadha al-amra qad tawajjaha, hili jambo sasa lishaelekea, Uislamu umeelekea. Ikiwa huyu bwana ameweza kupigana na watu wa Makka, yeye ana watu 313 na amewapiga mpaka watu wa Makka wakakimbiana, ameua zaidi ya watu 70 na walikuwa makafiri ni 1000, yeye watu 313, atashindwa kutumaliza sisi watu 300 hapa? Watu 1000 kumeuliwa watu wangapi? 70 wakakimbiana. Sisi hapa ni watu wangapi? 300. Na ujue katika vita vya Badri masahaba wengi hawakwenda, kwa Kwa sababu hawakujua kwamba kuna vita. Wao walijua Mtume ya'taridhu ira Quraish, amekwenda kuukingamia msafara wa Makuraish. Leo imetokea sasa Mtume awataka watu 300, Mtume ashindwa nini? Akawaambia wanafunzi wake, sasa kilichobakia tusilimuni, tuonekane tu kuwa na sisi tunsilimu, lakini letu liko moyoni. Unafiki ukaingia namna hii. Wakaenda mbele ya Mtume wakapiga shahada, wakasilimu, lakini ikawa katika nyoyo zao wameficha ule ukafiri, na ndio asli ya Madina kuingia masala ya nifaq. Kwa hivyo Uislamu, ndugu zangu, wakati ambao kwamba tumekusudia wa darasa yetu umekoma, lakini nafikiri tumepata kwa leo kujua asli ya kilma cha annifaqi kwa maana zote, na kuzijua zile sura ambazo kwamba zimewataja wanafiki, na kutaja sura ambazo ulamai wamekhalifiana katika masala ya wanafiki, na tukaeleza kwa nini wamekhalifiana, na kadhalika tukaeleza ilikuwaje Madina kukawa na unafiki. Insha Allah Mwenyezi Mungu akitupa umri, pumzi na uhai na afya, kesho tutakuja kuendelea. Tutaanza hizi ambazo tumeziita nusus. Tutaanza na an-nassul awwal, tutaje zile aya ambazo kwamba zawazungumza wanafiki na kuzieleza kama namna walivyozieleza ulamai, tukimuomba Mwenyezi Mungu inshallah atukubalie haya ambayo kwamba tuyafanya, na Mwenyezi Mungu inshallah atuepushe na maradhi ya unafiki, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.